Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Yeah. Hey, check.
Iwe maombi kwako.
Na iwe,
Na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. Na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako.
Mapenzi ya Mungu itimizwe hapa duniani kama vile ilivyo huko mbinguni. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ikatimizwe hapa duniani kama vile ambavyo ilivyo huko mbinguni. Unakuta kwamba mapenzi ya Mungu ni haya, kufurahia. Hana ndiye yeye mwenyewe ni mfalme wa amani. Mapenzi ya Mungu ikatimia hapa duniani. Ninasema kwamba ikatimizwa hapa duniani, ikatimizwa kwa madhabahu haya, ikatimizwe kwa furaha. Ninasema kwamba mbinguni unakuta kwamba ni hali ya kusema Mungu tu, na wewe unapata nguvu. Ninasema kwamba upate nguvu, ukasewe nguvu, ukataiziwe. Ni ombi langu Mungu akapatana na sisi, akaweza kutusaidia katika tunukuzo kwa jambo hili, katika tunukuzo.
na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. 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 Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. Na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. Na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. Na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako.
Kila moja ajipeleke mbele za Mungu. Neno imekuja, ujipime. Neno enyewe iko na ratili, unaweza kujipima. Jipime, Mungu anaongea nini kwako. Jipime kama unaona kwamba unaonewa, ujua kwamba inasema kwamba furahia siku zote. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mara ambao unaweza kwa kwamba unaona kwamba unafinyiliwa, ukiambia kwamba furahi siku zote. Ni kweli, ni kweli unaambia kwamba ufurahi siku zote, lakini hivyo ndivyo iko. Kwa hiyo wakati ambao tunafurahi siku zote, magonjwa tutaachana naye, ugonjwa tutaachana naye. Kuendelea tunaendelea. Mungu anatumana kwetu wakati wote, maana imefichwa. Kuna vitu ambavyo imefichwa ndani ya hiyo ati kufurahia siku zote. Hiyo maandiko kidogo tu, hiyo mambo ambayo nimenena inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo Mungu imefichwa kwayo, kuna vitu ambavyo imefichwa kwayo. Ukiona Mungu anasema kwamba si ya kwamba sikio langu ni zito, si ya kwamba mkono wangu ni mfupi, siwezi kuokoa. Kwa hiyo anataka kusema nini?
Anataka kusema kwamba tutubu tu, tutubu tu na kuwa na moyo safi. Hiyo moyo safi tukikuwa naye, tuone Mungu akitukomboa, atatusikiliza. Tukiacha kulalamika, Mungu atatusikia. Kwa hivyo Mungu masikio yake imezibwa kwa sababu ya ati tumelalamika, hatuone kitu kizuri. Kwa hivyo tufurahi wakati wote, siku zote. Hiyo neno imenigusa. Hiyo neno yani kufurahia siku zote, ninajua kwamba inakuwa ngumu, na ndio hapo shetani anataka ya kwamba wewe usifurahie na wewe.
Tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala, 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 tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Come and reign, come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign, come and reign, come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign, come and reign, come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign, come and reign, come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Tawala, tawala, Lord.
Oh Jesus. Kuna watu ambao ninasikia Bwana akisema kwamba wamekuwa na uchungu. Tupo kwa ajili ya uchungu wako, tupo kwa ajili ya kulalamika kwako. Ninasema kwamba Mungu, ninasikia Bwana akisema kwamba kuna wengi ambao wamekuwa ya kwamba hawezi kuendelea. Kwa nini? Maana imekuwa ya kwamba uchungu wa moyo, kulalamika, Ninasema kwamba umepangwa, ninasema kwamba unasema kwamba kama si huyu ambao alinifanya hivi, ningekuwa nimeendelea, lakini nasema kwamba wacha Mungu akiweza kukusikia. Ninasema kwamba kuna watu ambao wanaenda kuendelea, wakati ambao unaenda kutubu tu. Ninasema kwamba siku ya leo wacha tukaweza kutubu mbele za Mungu. Haya, tutubu kwa ajili ya Kenya, tutubu kwa ajili ya familia yako, hata wale ambao kuna watu ambao waliwekwa mbele yako ili uweze wakaweza kuona kwamba anasema kwamba waona makaza kwako, lakini kuna kwamba baada kukosa kuona makaza ikakuwa kwamba Mungu akaondoa kwako tena. Anasema kwamba ninasema kwamba Mungu, Biblia inasema kwamba mji ambao uko juu ya mlima hausitiriki kamwe, na Mungu amekuweka kama taa, Mungu amekuweka kama taa, lakini hakuna kwamba umekosa kuwaka, umekosa kuangazia watu. Ninasema kwamba uangazie watu. Anasema kwamba ni wewe Mungu anakutamani wewe, anakuchagua wewe, amekuchagua wewe kama taa katika kijiji, kama taa kwa nyumba, kama taa kwa kijiji, kama taa kwa eneo yote ambayo uko kwayo, ili ukaweza kuangazia watu. Lakini kuna kwamba haya wakazi haya, wacha kuangalia watu wengine, wacha kusema kwamba wamenipanga, wacha kusema kwamba kama si wao. Anasema kwamba Mungu amekuweka kama taa, Bwana amekuweka kama taa, Bwana amekuweka kama taa, ukaweza kumwalikia watu, lakini wewe umekataa. Inasema kwamba usingoje mengine, ni wewe Mungu anakuhitaji, ni wewe Mungu anakuhitaji. Ndio anauliza, ni nani ambao nitamtuma? Ni nani ambao nitamtuma? Anasema kwamba sema kwamba ni mimi. Wakati ambao ukisema ni mimi, inamaanisha kwamba utaanza kuangazia watu. Ninaachilia neema ukaangazia watu wa Mungu katika jina la Kristo.
Tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala, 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 tawala,
Kuna watu ambao Mungu ananiambia kwamba tutubu kwa ajili ya roho ya stripe. Unakuta kwamba ndani yako unakuta kwamba kuna kitu ambayo inaitwa kung'ang'ana. Ukiona huyu mwingine anaendelea, unasikia mbaya sana, inaitwa strive. Ndio Mungu ananiambia kwamba na hiyo itafanya mtu mmoja, itafanya mtu mmoja mambo yake isiendelee, maana shetani anatumia hiyo mbinu ili wewe unakuta kwamba inaitwa strife ndani yako. Nasema kwamba tunatubu siku ya leo, tutatubu siku ya leo, tutatubu ili Mungu akaweze kutufanya tuendelee. Ninasema kwamba kuna watu ambao wataendelea, maana tayari wakati ambao tutaondoa strife, basi unakuta kwamba hali ya kung'ang'ana, lakini kuona kwamba ukiona mwingine akiendelea unasikia mbaya, basi inamaanisha kwamba badala ya kuambia Mungu akusaidie ukaweza kuendelea na mbele upite awa, lakini unakuta kwamba wewe unang'ang'ana, unang'ang'ana, unasikia mbaya. Ninasema kwamba kuna watu ambao wanatafuta hata kuharibu vitu ya mwingine. Kwa nini? Maana tayari hiyo kuna kitu inaitwa strive ndani yako. Ninasema kwamba tuombe kwa ajili ya jambo hili, na neno na Mungu nasema kwamba hapo tumesoma inasema kwamba atatusaidia. Ninasema kwamba atatusaidia, yeye ndiyo msaidizi wetu, atatusaidia. Ninasema kwamba atatusaidia. Ninasema kwamba mada ambayo inakuwa ya kwamba kuna msukosuko, yeye mwenyewe atatusaidia. Ninasema kwamba akusaidie siku ya leo, hata kwa kutubu, ili hata hali ya kutubu, wacha tukaambia Mungu atusaidie tutubu. Uangalie kwako, uangalie katika nyumba yako, uangalie katika nchi yako, uangalie hata kanisa lako, nini ambayo inaifanya kazi kama si strive. Bwana akubariki tukienda kufanya hayo.
Glory forever. Amen. Yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Yeshua. Yeshua. Yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Yeshua. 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 Yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Yeshua.
Yes. Baba, katika jina Kristo, nanyenyekea chini ya mkono wako hodari, maana neno lako zama kwamba mkono wako si mfupi vile aweze kuokoa. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, ninakushukuru kwa ajili ya vile Bwana Mungu anasema sikio lako si zito bila Bwana Mungu aweze kuokoa, Bwana aweze kukusikia. Na hiyo Bwana Mungu wangu unasema kwamba mtakatifu Slowi, kumbe Bwana Mungu na waovu wetu katika jina Kristo tumetubu siku ya leo, tumetubu siku ya leo katika jina Kristo. Hata Bwana Mungu katika jina Kristo wakana maidi Bwana kama tumeelekeza nia kidole Bwana, tumeelekeza nia kidole Bwana, tumelalane Bwana katika jina Kristo. Wengi Bwana Mungu wangu tumekuwa na trust Bwana katika jina Kristo, hatutaki kupitwa Bwana, hatutaki kutabazike wikani Bwana, kama tunaona kwamba kama Bwana Mungu wangu katika jina Kristo uko na kipendeleo, hivyo Bwana kadamazeke ni Lako kwamba hauna kimbilio katika jina Kristo, kumbe ni uovu wetu Bwana. Na hivyo Bwana kana ninatangaza kwamba maana neno lazima kwamba wewe ndio kimbilio. Tunatangaza kwamba ndakaliwasilao tunakukimbilia wewe Bwana Mungu katika jina Kristo, tunapiga magoti Bwana katika jina Kristo, tukaweza kuna maziki uikani Bwana kama hakika Bwana kama ukanama dibizenda kujana. Ninaomba Mungu wako ukatusamehe kama kanisa, ukatusamehe kama kanisa. Tumeelekezea nini? Tumeelekezea wengine vidole Bwana, na kusema kwamba kama si wao tungekuwa mbali, lakini kumbe wewe Bwana Mungu wako ndio suluhisho Bwana Mungu. Ninaomba Mungu wangu asubuhi ya leo katika jina Kristo, wewe Bwana Mungu katika jina Kristo unayesaidia watu wako Bwana, unayesaidia watu wako Bwana, asubuhi ya leo ukatusaidia Bwana, ukatusaidia Bwana, ukatuondolea uchungu wa moyo, ukatuondolea uchungu wa moyo, ukatuondolea strive Bwana katika jina Kristo, hadi ya tamaa ya kung'ang'ana na wengine Bwana Mungu katika jina Kristo, na kuona kwamba kama umeselewa, lakini siku ya leo tunatangaza kwamba tunakungojea wewe Bwana Mungu katika jina Kristo. Tunasema kwamba mdakari wa Israeli tunasonga mbele zako, hata Bwana Mungu wako tumeongea juu ya wakuu wetu, na neno lazima kwamba mdakari wa Israeli katika na Bwana kama hakika Bwana kama tuombee wakuu wetu, lakini baada ya kuombea ni kulalamika juu yao. Lakini Bwana Mungu wako asubuhi ya leo tunatubu dhambi hii, tunatubu dhambi hii, ili Bwana Mungu wako ukainua kanisa lako. Pokea sifa na utukufu kama zako. Nina lilota lako nasema na asante. Watu wako Bwana Mungu wangu wanaweza kuwa ya kwamba wameturudi nyuma, lakini Bwana Mungu wako ni wewe Bwana Mungu unawasamehe, ni wewe Bwana Mungu unawasamehe. Bwana Mungu katika jina Kristo hatuwezi kuhukumu, lakini wewe Bwana Mungu wako unawakana mazaka, unakana mazeke ulikane Bwana kama unavyosamehe Bwana, unasema kwamba njoo tusamehane katika jina Kristo. Tunasema kwamba tumekuja mbele zako ili Bwana Mungu wako ukaweza kusamehe, ukaweza kusamehe kama kanisa lako katika jina Kristo. Naye Bwana Mungu wako ukatuondolea uwete, ukatuondolea uwete ambao Mungu wako tuko nao katika jina Kristo. Ninatangaza kwamba ndakali wasoro unauliza ni nani ambao utakayemtuma Bwana, maana wote Bwana Mungu wako wamekaa umekuwa kwamba vinywa vyetu katika jina Kristo haituwezi Bwana Mungu. Tunatangaza kwamba makaa yako ya moto ukaweza kutakasa katika jina Kristo, ikiweza kututakasa katika jina Kristo, kuwa neno lako ndiyo kaa, neno lako ndiyo kaa ya moto wako. Ninatangaza kwamba siku ya leo unaenda kututakasa dini zetu katika jina Kristo, ili Bwana Mungu wako chochote ambao tukachanena, ninatangaza kwamba mdakari wa Israeli ikapate kibali. Ninatangaza kibali Bwana Mungu kwako na juu ya watu wako katika jina Kristo. Asubuhi ya leo ninanena ya kwamba watu wako Bwana Mungu hawatabaki vile tena katika jina Kristo. Ninaachilia neema hao watu wako hawatabaki vile tena katika jina Kristo. Moja tabao ya mng'ang'ano ninatangaza kwamba tunaiondoa kwetu katika jina Kristo, ukatubadilie katika jina Kristo. Naomba kuamini. Pigia Bwana Yesu mkono.